Eh?
Moja ndio hasa kitu tunachokifanya, lakini kwenye miradi ya kimkakati tumefanya na Tunduma, tumefanya na halmashauri ya Busokelo kuhakikisha kwamba tunatanua wigo wa vyanzo vyao vya mapato vile ambavyo yani kimsingi hawakuweza kuviona kiurahisi, lakini tulipofika tukafanya study ya jumla pamoja na wao, na mwisho wa siku tukaibua vile vyanzo ambavyo tunafikiri
Hebu nieleze sawa sawa kwa.
ndio. Naam.
Sasa mimi ni mwalimu, kwa hiyo mmewafundisha nini halmashauri?
Nashukuru. Halmashauri tulichofanya kwa halmashauri ya Busokelo, tulikwenda na timu tukafanya kwanza mapitio ya kuangalia fursa zilizopo kwa Busokelo na kuona ni vyanzo vipi Busokelo wenzetu.
Mlikuta fursa gani?
Tulikuta kwamba wenzetu wanaweza kaanzisha miradi mingi tu, kwa mfano ufugaji wa samaki kama halmashauri kupitia vikundi vile ambavyo wanawakopesha wale kina mama, lakini halmashauri yenyewe kuweza kujenga uwezo wa kufungua hiyo miradi ambayo italeteza ajira kwa watumishi na wale wafanyakazi.
Kwa hiyo sasa mmewafuatilia, mmekuta wanafuga samaki.
Kwa sasa walikuwa washafikia hatua ya kuandaa maeneo na yale maeneo tuliweza kuwaonyesha kwamba kwa eneo hili na kwa chanzo kikubwa cha maji hiki mkifungua bwawa mtafanya hivi, lakini pia tuliwashauri waanzishe shule zile za kimkakati kama hizi za Mkapa pamoja na Ziwa ambao tayari wameshaanza kufanya kazi hiyo. Lakini kwa Tunduma tuliwaomba vile na wao vile vile tuliwashauri kwamba waende kafungua soko lile la kuhakikisha kwamba wanatepa ile mapato na wanatoa huduma kwa maana ya nchi jirani zinazotuzunguka pale.
Ninyi mnaonaje mkigeuza utaratibu?
Nakushukuru.
Muende kwao, si ndio?
Ndio.
Muwaulize nyinyi mnataka nini.
Ni wazo zuri.
Msiende nyinyi kama wataalamu kwamba nyinyi mnajua.
Ndio.
Wananchi wale wanajua mazingira yao kuliko nyinyi.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo muende mkawaulize, nyinyi mnataka nini? Mnataka kufanya nini? Sasa nyinyi ndiyo mtumie utaalamu wenu kuboresha hicho wanachotaka kufanya.
Kile ambacho wanakitaka. Ndio.
Tutakwenda haraka zaidi, mimi nawahakikishia.
Nashukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu, kwa maana ya kusema niweze kuambia ni nini ambacho sisi kama taasisi ya uhasibu wakala chini ya Wizara ya Fedha tunakifanya. Tunayo mambo makubwa matatu. Jambo mojawapo ni mafunzo ya muda mrefu. Tunatoa mafunzo ya muda mrefu kwa maana ya kuanzia ngazi ya cheti mpaka shahada ya pili kwa maana ya masters. Na maeneo yetu tuliyojikita zaidi na ambayo tumebobea ni swala la uhasibu, na uhasibu huu huwa katika maeneo makubwa mawili, kwamba tunao uhasibu wa kawaida wa kibiashara, lakini tunao uhasibu kwa maana ya usimamizi wa fedha za umma. Lakini pia tunayo programu maalum ya ununuzi na ugavi kwa maana ya procurement and logistics management. Ukiachilia mbali hiyo, sasa hivi tunatoa vile vile kozi ya human resource management kwa maana ya rasilimali watu, lakini tunatoa kozi ya mahusiano ya umma kwa maana ya masomo ya mahusiano ya umma, marketing and public relations. Kwa hiyo tunazo kozi nyingi na ambazo ukiona mwenzangu anapitisha vipeperushi huko. Lakini kwa siku ya leo nimesimama hapa nikiwaomba wenyeviti wetu wa halmashauri, meya, wakurugenzi pamoja na wataalamu wote ambao tumejumuika leo, kwanza kuifahamu taasisi hii, shughuli zetu tunazozifanya, lakini la pili kuona namna gani tunaweza tukashirikiana bega kwa bega sisi kama sehemu ya wadau wakuu kwenye maeneo hayo ambayo tunaona hata mada yetu ya leo inajielekeza pale juu ya dhana nzima ya ukusanyaji wenye tija wa mapato ili kuboresha huduma za wananchi. Na mimi binafsi nilipofika hapa kwanza nilijisikia amani sana, kwa sababu ni miongoni mwa wananchi ambaye anapatikana kwenye hii serikali ya mtaa, kwa maana serikali zetu za mitaa. Kwa hiyo najiona kama niko nyumbani. Lakini niseme tu kwa haraka haraka, maeneo haya ambayo nayasema, ukiacha mafunzo ya muda mrefu, tunazo programu za ushauri ambazo kwa kushirikiana na mamlaka zetu za serikali za mitaa huwa tunafanya kwa pamoja kuangalia katika maeneo ambayo labda pengine yanahitaji watu wengine kutoka nje, tukaangalia tukatoa ushauri. Na hii ni katika dhana nzima ya ushauri pamoja na tafiti katika maeneo ambayo tunafikiri yana changamoto. Hatuna namna nyingine yoyote ili tuweze kuamua maamuzi yetu kama mabaraza ya madiwani, mabaraza ya halmashauri, lazima tuwe tuna vigezo au tuwe na taarifa zilizo sahihi na kuzifanyia maamuzi. Lakini ukiachilia mbali hayo, tunajihusisha sana na wenzetu wa mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha kwamba tunawasaidia kujenga uwezo katika maeneo mbalimbali ya ukusanyaji wa mapato na namna ya kuzuia hiyo mianya mbalimbali ambayo tunasema fedha nyingi zimekuwa zikipotea, kama ambavyo mwezeshaji mwenzangu ametoka kuzungumza hapa juu usimamizi wa Fedha kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa, na utaona kuna kipeperushi nimekitoa hapo kina zaidi ya maeneo kama 12, na kwa sababu muda hautoshi, labda niseme tu haraka kwamba iko zana sasa. Kwa mfano tunazungumza habari hasa za ukusanyaji wa mapato, tunatumia mifumo iko mingi. Mama amezungumza hapa, sasa tunakwenda kwenye mfumo wa Tausi. Huo tu peke yake hautoshi. Sisi kama taasisi ya uhasibu tunasema tunawaomba wenzetu wakurugenzi, wakusanyaji kule chini ni maafisa watendaji na wasimamizi wa fedha wakati wa matumizi kule chini. Tumeona hapa fedha zinakwenda kwenye ngazi ya chini kabisa, shuleni kule kuna walimu wakuu na kadhalika. Sisi kama taasisi ya uhasibu tunayo nafasi na platform nzuri, kwa sababu tupo karibu kanda zote za nchi yetu hii, kwamba mkituletea au tukiwatembelea hao wenzetu ambao ni wadau wakuu wa ukusanyaji wa mapato, tukawapa ABC ya namna ya usimamizi bora, tunajua ni watendaji waaminifu na waadilifu ambao wanaweza kufanya kazi vizuri. Wanachokosa wakati mwingine ni elimu tu ya kawaida ile ya chini kabisa, ile basic vocations. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya uhasibu tuko tayari kushirikiana na mamlaka zetu za serikali za mitaa kuhakikisha kwamba tunawafikia kirahisi hawa wadau ambao wako chini kabisa na kwa kuwafuata kule kwenye maeneo waliopo. Kwa hiyo tumekuja kusimama mbele yenu tukiomba ushirikiano huo na kwamba mamlaka zetu za serikali za mitaa zinakaribishwa sana, zitutumie kwa kadri itakavyowezekanika kuhakikisha kwamba na sisi tunatoa mchango wetu kuhakikisha kwamba majukumu makubwa ambayo ninyi sasa mnayatoa na kwa maana ya huduma mnazotoa kwa wananchi yanafikiwa kwa kadri ambavyo ninyi mnakuwa mmekusudia. Nakumbuka wakati fulani tunaona hapa sasa kuna fedha nyingi sana mnazipeleka kule chini kwa ajili ya kujenga uwezo wa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Zaidi ya 10% ya mapato ambayo mnakusanya yanakwenda kule. Sasa ni wakati mwafaka sisi kama taasisi ya uhasibu tumejipanga kuhakikisha kwamba angalau basi hawa kina mama na hawa wanufaika wa mikopo hii tunaweza tukawapa ABC ya namna ya kusimamia hiyo pesa anapoipata, hakikisha kwamba inaenda kwenye lengo lililokuwa limekusudiwa, na wakati mwingine kujenga uwezo wa wao kuhakikisha kwamba wanarejesha hizo fedha kama ambavyo walivyokuwa wanapewa maelekezo namna ya kurudisha, kwa sababu tunaona sasa hivi imekuwa ni changamoto, wakipata wanaweza kawa hawarudishi kwa wakati na vitu kama hivyo. Na pengine tukipata fursa hiyo na kwa kushirikiana na mamlaka zetu za serikali za mitaa, tuna imani sana kwamba tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Na mwisho niseme tu kwamba taasisi yetu ya uhasibu kama nilivyosema mwanzo, kwa kupitia afisa mtendaji mkuu, hivi karibuni tumetenga zaidi ya milioni 100 ambayo ni fedha ambayo tumetoa kama grants kwa wataalamu mbalimbali waweze kuiapply, lakini lengo letu ni kwamba akiomba atuletee mada ambayo au proposal ambayo yeye anakwenda kufanya tafiti au anaenda kuibua mahitaji ya jamii kule chini, na tumelenga zaidi mamlaka zetu za serikali za mitaa. Kwa mfano, kwa sasa tunayo mada moja ambayo inaendelea na tunafanyia kazi kwa mkoa wa Mbeya ambayo inahusiana na utafiti mdogo wa kawaida wa kuona uelewa uliopo juu ya wananchi wetu, kujua namna gani mamlaka za serikali za mitaa zinawanufaisha kwa kuwapatia mikopo ya 442, na mwisho wa siku na wao wananufaikaje. Tunataka kujua, je, kwanza wanauelewa huo, wanajua hizo fedha, wanajua kwamba ni muhimu zirudishwe na vitu kama hivyo, na kama wanajua nini wanafikiri kama kuna mapendekezo mengine, na mwisho wa siku tunategemea kutumia tafiti hiyo au majibu tutakayopata kwenye hizo tafiti zetu kuhakikisha tunayaleta kwenye serikali, kwa sababu sisi ni wakala wao, ili angalau tuone sasa mwelekeo utakuwaje, na mwisho wa siku tuweze kupata ufumbuzi kwa jumla. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme tu kwa hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Karibu sana taasisi yetu ya uhasibu ambayo nimesema inapatikana kanda zote. Tunawakaribisha sana, tumeleta vipeperushi vingi hapo. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi.